Hivi katika 4:10 kitabu ni cha Yeremia.
Nasikia msemaji mwenyewe anasema hatari sana. Unajua hatari yenyewe?
Mimi ni msomaji tu.
Hiyo hatari sana. Umejua hatari yenyewe, soma.
Nami nikasema, Bwana Mungu, hakika umewadanganya sana watu hawa.
Nami nikasema, ah, Bwana Mungu. Hiyo unasikia Biblia inasema nani kadanganya? Mungu. Biblia inasema Mungu kadanganya. Nilipoona kitabu inasema Mungu muongo, nikasema wewe ndio muongo na achana na wewe. Was I wrong?
No, you are right.
Nilikosea? Kitabu inasema Mungu umedanganya sana hawa watu. Mimi nikasema hapana, hii kitabu inaosema Mungu muongo ndio cha uongo hii. Hebu nijaribu kuangalia Qur'ani. Napata ni kitabu isiyokuwa na shaka ndani yake. Ni uongozi kwa mchao Mwenyezi Mungu.
Kabisa.
Imekuja kusadikisha, kubainisha, kuongoza na kisha kutuwekea wazi matatizo kama haya ya kuita Mungu muongo, ikisema vitabu vilivyotangulia ina matatizo. Malaria ya kwanza hii inasema Mungu ni muongo. Na si hapo tu kusema kwamba Mungu ni muongo, ikafika mahali pengine ikasema pia ana chembe chembe za upumbavu na udhaifu kidogo.
Astaghfirullah.
Wakorintho wa kwanza 1:25. Kisha uache mwenyewe tu hukumia. Kitabu gani cha Mwenyezi Mungu?
Astaghfirullah.
Hiyo mimi nakuachia wewe msikilizaji, utajijibu mwenyewe. Tuko pamoja?
Kabisa.
1:25. Kwa sababu upumbavu wa Mungu.
Unasikia?
Astaghfirullah. Astaghfirullah.
Upumbavu wa nani?
Wa Mungu.
Nilitoroka. Mimi sina, I don't have the audacity ya kusema Mungu ana upumbavu. Nilitoroka nikasema la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
Subhanallah. Muhammad Rasulullah.
Is there a problem with that?
No, no.
We kama unaona mimi nilikosea, unakubali kwamba Mungu ana upumbavu aina fulani.
Ah.
Na mimi kwa hili niliona Mungu si mpumbavu, nikakubali kusilimu, nikapata kitabu kisichokuwa na shaka ambao ni mwongozo kwa mchao Mwenyezi Mungu, nao ni Qur'an, ambao ndio kitabu sahihi cha Mwenyezi Mungu. Endelea.
Inasema ina hekma. Inasema hivi, ina hekma. Inasema hivi, kwa sababu upumbavu wa Mungu una hekma zaidi ya wanadamu, na udhaifu wa Mungu una nguvu zaidi ya wanadamu.
Endelea. Udhaifu wa nani? Nilipoona kitabu pia kinampa Mungu udhaifu nikatoroka.
Dhaifu. Hana.
Dakika 5.
Hizo tano za tosha kusema kwamba hii kitabu sio ya Mungu.
Kabisa.
Hii inaosema Mungu mpumbavu, Mungu muongo, Mungu mdhaifu, wachana nayo.
Yeah. Dhaifu.
Hatuna haja ya kuanza kutafuta ushahidi mbali, ati tunaenda sijui tutafute vitabu vya kando kando, sijui tutafute Ibn Kathir amesemaje. Let the book speak for themselves.
Yeah.
Ndio maana nimetoa Qur'ani na natoa Biblia. Ngoja mtaona hapa fundi wa kutafuta makosa na ukarabati wa maandiko.
Kabisa.
Tutaangaliliwa mpaka vitabu zingine sijui nani aliandika. Alafu niambiwe huyu anapinga msomi wa Kiislamu. Mimi wasipingi maandiko. Lakini ukija na kitu ambayo haiendi na maandiko, I don't care who said. Kama inaenda kinyume na kilichoandikwa ndani ya Qur'ani, hiyo mimi nakuambia naweka kando na kuachia mwenyewe. Kama wewe pia unaona what I'm saying is useless, niachie mwenyewe, baki na imani yako. Lakini ukiona nasema kweli, tukubaliane. Kama wewe ni Muislamu, endelea kuwa Muislamu. Kama wewe ni Mkristo, sema la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, tujiunge tuende wote msikitini na siku ya mwisho tuende peponi. Na nakumbuka nilipokuja hapa nikasikia hakuna kitu kama peponi.
Jinga. Ah.
Siku ya kwanza nilimpata Ndacha akisema hivyo. Umesahau hata Yesu alienda peponi. Kwa mujibu wa Luka 23:43, Yesu anasema anaenda peponi. Wewe ndio uendi, ndio maana ulikuwa unasema hakuna kitu kama pepo. Kwa ajili hujui habari hizo, na Mkristo hawezi kujua habari za hii za peponi, kwa sababu anasema wanaenda mbinguni na Biblia inasema mbingu itapotea.
Utapotea.
Ikishapotea mtakaa wapi? Na nyinyi mtakuwa mmepotea.
Motoni kabisa.
Ikitoweka you disappear as well. Na una disappear to where? Hellfire.
Hellfire.
Somaji,
Dakika 3.
dakika 3. Nipatie kitabu cha Mwanzo 6:2.
Mwanzo 6:2
Mimi najua mapito naopita sio ile mmezoea. Ndio maana leo naona Ndacha kashika kalamu na karatasi na vitabu anafungua fungua. Nimekurudisha research.
inasema,
Siku zote nakuona umekaa tu, lakini leo naona unapiga research. Wewe unakuja kufanyia mazoezi katika uwanja wa vita.
Yes. That.
Oho, ungefanya kwanza kabla uje.
wana wa Mungu walioona hao binti za wanadamu
Unasikia maneno hayo kwamba wana wa Mungu Waliona binti za wanadamu, wakaona mademu wa kibinadamu ni wazuri,
ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote
wakajitwalia wake wowote.
waliowachagua. Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele.
Baba yao ambaye Biblia inasema ni Mungu ameona vijana wake wameenda kujichukulia tu kamwistei mademu wa kibinadamu mpaka akakasirika.
Kachukua pia
Hiyo kitabu ya Mungu kweli?
ya shetani.
Naulizeni, hiyo kitabu ya Mungu kweli? Hata watoto wa Mungu wamekuja wamechukua mademu wetu huko. Alafu Mungu baba yao akakasirika.
Astaghfirullah.
Akasema, ai, roho yangu haitashindana na wanadamu milele. What happened? Malizia dakika yangu hiyo moja.
Inasema hivi, Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama, basi siku zake zitakuwa miaka 120.
Endelea.
Nao wanafeli walikuwako duniani siku zile. Tena baada ya hayo wana wa Mungu walipoingia kwa binti za wanadamu.
Haya, watoto bado wako macho. Ikishasema tu wana wa Mungu waliingia kwa binti za wanadamu, watu wazima mnajua walifanya nini?
Kabisa.
Wakazaa watoto wanaitwa wanafili au magiant, majitu. That's where the origin of the word giant. Hao wajukuu wa Mungu wa Biblia. Kwa hiyo Mungu wa Biblia na wajukuu. Mlikuwa mnafikiri ana mtoto tu. Hao ni wajukuu wake. Kama hao ni watoto wa Mungu wamezaa na binti za wanadamu, baba yao ataitanaje na watoto wao? Si ni babu na wajukuu?
Astaghfirullah.
Kitabu yenye nampatia Mungu ukoo mpaka anafikisha kuwa na wajukuu, hiyo haitoki kwa Mungu. Mungu wetu hana ukoo, ni Mungu wetu sisi sote. Lakini kwa hao wanefili, huyo Mungu ni babu yao na hao ni wajukuu wake. Hiyo kitabu ni ya hiyo ukoo, ya hiyo familia na sio ya Mungu. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ala maneno.
Haya, kwa wale ambao wamekuja saa hii, tuna mjadala baina yetu sisi na Waislamu, na mada ya leo, Waislamu waliomba wao, ingawa wamegeuza leo,
Ah,
waliomba kati ya Biblia na Qur'ani kipi kitabu cha Mungu. Kwa hivyo hiyo ndiyo mada ambayo tunajadili. Anza kunihesabia muda wangu. Mimi kitu cha kwanza ambacho nimekiona, mwalimu wa Kiislamu inawezekana hakujitayarisha kwenye mada, kadabia mada ya wenyewe, ama hana uzoefu wa kufanya dibeti katika mada husika.
lakini hakuna.
Hiyo nimeona mgeni kwake. Na zile aya ambazo ametumia kwa ajili ya kudai Biblia si kitabu cha Mungu, nafikiri zilikuwa zinatumiwa na watu wa zamani wasioerefuka ama wasioelimika. Lakini ninataka kwanza nianzie na hadithi moja ya Mtume Muhammad, nipe Aruru al-Majani, hadithi ya 1217.
Majani
Mtume Muhammad ana jambo alilolisema, wakati utafika kutakosa wasomi, watu wataweka walimu wajinga.
kitabu wala shata vile.
Unaona eh? Na mimi naweza sema huyu ni mmoja wao, walimu wajinga.
Ah, wewe ndo mjinga hujajipata.
Na ndio sasa imetimia hiyo.
Wewe ndo hujipata.
Kwa nini? Nitakuonyesha kwa nini. Kwanza huyu hajahitimu kwenda kwa mikutano ya mijadala kama hii, basi hajahitimu basi.
Yeah.
Kulingana na vile ambavyo ametupeleka hoja zake, hajahitimu. Umefika ndugu yangu Paulo,
1216,
hadithi umesoma mara mingi Paulo.
Wewe ndo mpumbavu, hujipati watu wengine.
Hadithi ya 1217,
Kumbe mwahifadhishana.
1000.
Mwahifadhishana polepole danganya watu. Wanahifadhishana polepole.
1712. Sasa tafuta hapa 12.
Sio
Ndio hiyo sasa. Haya, soma.
Angalia, hadithi ni sahihi sana.
Kwanza mimi sijakusomea hadithi dhaifu, ninakusomea hadithi sahihi. Ukiona mtu amekataa hadithi hiyo, ujue ni kafiri kabisa.
Wewe ndo kafiri.
Haya, soma hiyo. Wamekubaliana Muslim
Na Bukhari.
Soma.
Hadithi Abdullah ibn Amri alisema, nilimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, hakika Allah hachukui ilmu
Alisemaje? Akasemaje? Hachukui elimu
kwa kuoa toka katika nyoyo za waja, walakin anachukua ilmu
Ndio anachukua elimu,
kwa kuwafisha wanazuoni
yani wanachuoni wa Kiislamu watakufa
mpaka kutafika wakati hakutabakia hata mwanachuoni mmoja.
Na ndio saa hii Waislamu hamuna mwanachuoni, wote wamebariki.
Watu wataweka viongozi wajinga
Ndio hao mmeanza kuweka
ambao watakuwa wanaulizwa maswali ya dini nao watatoa majibu bila ujuzi, watapotea na watapoteza.
Basi Na sasa mimi kuna kitu moja, maana jua hapa kuna Waislamu wasomi wanaonisikiliza, maana kuna wale shabiki na kuna wale wasomi. Mimi najua kuna mashehe hapa. Niko na Qur'ani, niko na Qur'ani tafsiri ya kwanza ambaye ameisoma ni ya aliyekuwa kadhi mkuu wa Kenya Abdalla Farisi, na kuna tafsiri nyingine ambaye ni ya Baruhani. Hawa ni wasomi na ni wanachuoni katika Uislamu. Sasa katika mada ya leo, wanachuoni hawa hawawezi kuingia kwa akili ya huyu. Kwa nini? Changamka. Na